I've heard, but now I see. This message was preached on Saturday evening, November 27th, 1965, at Life Tabernacle in Shreveport, Louisiana, USA. Nimesikia mbali sasa ninaona. Ujumbe huu ulihubiriwa Jumamosi jioni tarehe 27 Novemba mwaka 1965 huko Life Tabernacle, Shreveport, Louisiana, Marekani.
You be seated.
Mnaweza kuketi.
It's good to be back again tonight.
Ni furaha kurudi hapa tena usiku huu.
Thankful we have this opportunity again now to serve the Lord.
Tunafurahi tunayo nafasi hii tena sasa ya kumtumikia Bwana.
And after keeping you so long last night, I feel it would be fair to keep you long again tonight.
Na baada ya kuwaweka kwa muda mrefu sana jioni usiku, naona si vizuri kuwaweka kwa muda mrefu tena usiku wa leo.
Just back there listening to an associate brother of ours in the Lord had just come from Indiana, stirred by a strange dream.
Ndiyo kwanza nitoke huko nyuma kumsikiliza ndugu mwenzetu katika Bwana ambaye ndiyo kwanza aje kutoka Indiana, ametiwa wasiwasi na ndoto isiyo ya kawaida.
He's never been in Shreveport before in his life.
Yeye kwanza hajawahi kwenda huko Shreveport maishani mwake,
But he dreamed the other night that he come to Shreveport not by his car.
lakini aliota hivi majuzi ya kwamba amefika Shreveport si kwa gari lake,
And he come with, or come somewhere to a church where I was speaking.
naye alifika na ama amefika mahali fulani kanisani ambako nilikuwa ninahubiri.
He said, after I'd preached and prayed for the people, said something's going to happen.
Akasema baada ya mimi kuhubiri na kuwaombea watu, kasema jambo fulani litatukia.
Said he was back the next day.
Kasema akawa amerudi kesho yake.
And he said he knew the building, how it looked.
Basi akasema yeye alijua jengo hilo jinsi lilivyokaa.
He said there's a civic auditorium across the street. But they never went in the auditorium.
Kasema kuna nini, kulikuwa na ukumbi wa mikutano ya halmashauri ya jiji upande wa pili wa barabara, lakini wao hata hawakuingia kwenye huo ukumbi.
It says on this side in a stone building, it had a wing to it, and the building sat just like this.
Akasema huo ukumbi ulikuwa upande huu katika jengo la mawe lililokuwa na chumba cha pembeni, na jengo hilo lilisimama tu namna hii.
And the boy is a dreamer. I've seen his dreams and know that they're true.
Na mvulana huyo ni mwotaji, nimeona ndoto zake na najua ya kwamba ni za kweli.
And he said then on the last night that I was speaking and praying for the sick.
Na akasema basi katika usiku wa mwisho ambapo mimi nilikuwa nikizungumza na kuwaombea wagonjwa,
And I said, something's fixing to happen. It's like a clap of thunder.
basi nikasema jambo fulani liko karibu kutukia, nalo lilisikika kama mshindo wa ngurumo.
I said, people begin screaming.
Pia akasema watu wakaanza kupiga mayowe.
And said, as the thunder began to go away, said it made a voice and began speaking.
Kisha akasema wakati ile gurumo ilipoanza kuondoka vema, akasema ilitoa sauti na ikaanza kunena.
Says that speaking was going on, that through these lattices, windows up here, come the glory of God moving in the form of the pillar of fire.
Anasema wakati kunena huko kulipokuwa kunaendelea, yaani kupitia kwenye vioo hivi vya dirisha, madirisha haya hapa juu, ukaja utukufu wa Mungu ukiingia katika umbo la nguzo ya moto.
He's never seen it.
He's heard us talk about it, but he's never seen himself.
Yeye hajapata kuiona, ametusikia tukizungumza habari zake, bali yeye mwenyewe hajawahi kuiona.
And said, there it was, come through the windows up like that and form that light like you see in the picture right above the audience here.
Ndipo akasema hiyo hapo ikapitia kwenye madirisha huku juu namna hiyo, na ikafanya nuru kama unayoona kwenye ile picha moja kwa moja juu ya wasikilizaji hapa.
And said it was rumbling off something, and said I stood and said, that is Jehovah God.
Ndipo akasema ilikuwa ikiguruma jambo fulani, kisha akasema mimi nilisimama na kusema huyu ni Jehova Mungu.
And said he was reminded of when thinking about it, when Moses brought the people out of Egypt, and they said, let Moses speak and not God, lest we die.
Basi akasema ilimkumbusha ya alipokuwa anawaza juu yake wakati Musa alipoita nini, alipowatoa wale watu Misri, nao wakasema acha Musa anene, wala si Mungu, tusije tukafa.
Said everybody was laying on the floor, their hands up screaming.
Akasema watu wote walikuwa wamelala sakafuni, wameinua mikono yao wakipiga mayowe.
Said he was screaming too, Lord God, I love you, I love you. And his wife shook him and woke him up.
Akasema yeye alikuwa anapiga mayowe pia, Bwana Mungu ninakupenda, ninakupenda. Ndipo mkewe akamtikisa akamwamsha.
See him going down the aisle right now, Brother Jackson, a former Methodist preacher.
Ninamwona anashuka akipita kwenye marefu ya kanisa sasa hivi. Ndugu Jackson alikuwa mhubiri wa Kimethodisti.
And he was so disturbed till he come down and said when he walked in, he was so astounded, just exactly the way he had saw it in a dream.
Naye alifadhaika sana mpaka akashuka akaja huku, naye akasema wakati alipoingia yeye alishangaa mno, ni vile vile hasa alivyoona katika ndoto.
I don't know what it means. The Lord's kept it from me.
Sijui maana yake, Bwana amenificha jambo hilo.
But something could happen. Seeing Brother Jackson dream that, knowing him as an honest, real, real man, servant of God.
Lakini jambo fulani linaweza kutukia, kwa kuwa ndugu Jackson aliota juu ya jambo hilo, tukimjua kama mtu mwaminifu, mtu mnyovu, mtumishi wa Mungu.
And I know of him dreaming dreams, coming to me, and the Lord gave me an interpretation. It'd be just perfectly like it.
Nami ninajua kwamba yeye huota ndoto, anakuja kwangu na Bwana ananipa tafsiri yake, nayo ingekuwa hivyo hivyo kabisa.
Even the one time I go into Arizona, he had the dream of it.
Hata wakati mmoja kwenda kwangu Arizona, yeye aliota juu ya hayo,
And he's very much disturbed.
naye amefadhaika sana.
He's with his wife. He brought her. She's to be mother right away. And the only way he could go would by airplane.
Yuko pamoja na mke wake, alimleta yeye, yuko karibu na kujifungua, na huyo ndugu angeweza tu kusafiri kwa ndege.
He didn't have a penny to come, and somebody gave him the money.
Hakuwa na hata senti moja ya kuja, na mtu mmoja akampa pesa hizo.
And so it's kind of worked out mysteriously, so something could happen. We hope so.
Na kwa hiyo hilo kwa namna fulani limefanyika kiajabu. Kwa hiyo jambo fulani linaweza kutukia, tunatumainia litatukia.
We don't know just what the Lord will provide for us.
Hatujui ni kitu gani Bwana atatupa.
Now, we are grateful to the Lord to be living in the day that we're living in, just before the coming of Jesus.
Sasa tunashukuru Bwana kwamba tunaishi katika siku tunayoishi kabla tu ya kuja kwa Yesu.
As I've said before, it's the greatest time of all history.
Kama nilivyosema hapo awali, ndio wakati mkuu sana wa historia yote.
I'd rather be living right now than any time on earth.
Afadhali Niishi sasa hivi kuliko wakati wowote kunini duniani.
I see here in front of us again tonight is my good friend, Brother Dauch.
Nimeona hapa mbele zetu tena usiku wa leo na rafiki yangu wa dhamani ndugu Dauch.
I mentioned him in the auditorium this morning.
Nilimtaja kule kwenye ukumbi wa mikutano asubuhi ya leo.
Brother Dauch is 93 years old today. How blessed it is.
Ndugu Dauch ana umri wa miaka 93 leo. Ni baraka jinsi gani!
He contributes his long life to the glory and praise of God. 93 today.
Yeye huchangia maisha yake marefu kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Happy birthday to you, my brother.
Na kutakia siku njema ya kuzaliwa kwako ndugu.
And I know out of down around the country where they're listening in tonight, they also wish Brother Bill Dauch a happy birthday.
Nami ninajua huko nje, huko kote nchini ambako wanasikiliza usiku wa leo, wao pia wanamtakia ndugu Bill Dauch siku njema ya kuzaliwa.
And a very personal friend, Oral Roberts, many's helped so many in the gospel way and everything.
Yeye ni rafiki halisi wa Oral Roberts, wengi amewasaidia wengi sana katika njia ya Injili na kila kitu.
He's a great friend of ours.
Yeye ni rafiki yetu mpendwa sana.
Glad to see Brother Mann here, another Methodist preacher, saved and baptized with the Holy Ghost and in the name of Jesus Christ. Sitting here,
Nina furaha kumwona ndugu Mann hapa, mhubiri mwingine wa Kimethodisti, ameokolewa na amejazwa na Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu Kristo ameketi hapa.
he's also one of our associates from Indiana.
Yeye pia ni mmoja wa washiriki wetu kutoka Indiana.
And I understand Brother Hickerson sitting here by him, one of our deacons from Jeffersonville, Indiana. They're listening in up there tonight.
Nami nasikia ndugu Hickerson ameketi hapa karibu naye, mmoja wa mashemasi wetu kutoka Jeffersonville, Indiana, wananisikiliza huko usiku huu.
Now, I understand that Brother Wheeler, one of the other deacons, are here somewhere.
Na mnasikia kwamba ndugu Wheeler, mmoja wa hao mashemasi wengine, wako hapa mahali fulani.
And I haven't located him just yet. Somebody pointing their fingers over, and I'll catch him after a bit. Sitting over, way over to the right, yes.
Nami bado siyamwona mahali alipo. Mtu fulani anaelekeza kwa vidole vyake kule, na nitamwona baada ya kitambo kidogo. Ameketi kule kule nyuma kabisa, mkono wa kulia. Naam.
Brother Banks Woods, if you're listening in tonight, your brother was here last night.
Ndugu Banks Wood, kama unasikiliza usiku wa leo, ndugu yako alikuwa hapa jana usiku.
I seen him as it went out, Brother Lyle.
Nilimwona nilipokuwa nikitoka ndugu Lyle.
Jehovah Witness. The whole group was converted.
Shahidi wa Yehova, kundi lote liliongolewa.
Lyle was brought in because of the vision of the Lord.
Lyle alinaswa kwa sababu ya ono la Bwana.
Lyle was sitting in the boat there that day when the day before was told him that something was going to happen concerning a resurrection of life.
Lyle alikuwa ameketi pale kwenye dau siku hiyo, wakati siku iliyotangulia yeye aliambiwa ya kwamba kitu fulani kitatendeka kuhusu kufufuka kwa kiumbe fulani.
He was a real Jehovah Witness too.
Yeye alikuwa shahidi halisi wa Jehova pia.
But that morning sitting there fishing, and he caught,
Lakini asubuhi hiyo alikuwa akiwa ameketi hapo akivua samaki, naye alimkamata nini?
well, he had a great big old, that Kentucky fashion, a big hook, and a little bitty fish swallowed it.
Vema, yeye alikuwa ana nini kubwa mno ya kale, ule mtindo wa Kentucky, unajua, ndoana kubwa na samaki mdogo sana akaimeza.
He just pulled gills, entrails, and all out.
Throwed it out on the water, little bitty sunfish, and he said, "A little fellow, you shot your last wad."
Naye alivuta tu akatoa nje mashavu na matumbo na kila kitu, akamtupa majini, samaki mdogo sana, wajua. Ndipo akasema, vema, maskini we, umetupa teke lako la mwisho.
The little flipping along on the water died, and the wind blew him up into some pond lilies.
Maskini akabingirika majini akafa. Upepo ukampeperusha kwenye jugijugi la kidimbwi.
And the day before setting, I said, the Holy Spirit tells me that there will be a resurrection of some little creature.
Na siku moja kabla ya hapo nilikuwa nimeketi, nilisema Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba kutakuweko na ufufuo wa kiumbe fulani kidogo.
Perhaps there'll be a kitten when I get back home, cause just but
Labda kutakuweko na mtoto wa paka nitakaporudi nyumbani, maana nini tu
when we was trying to dig some fish bait, Brother Woods and I, who was listening in tonight,
tulipokuwa tunajitahidi kufukua chambo cha samaki, mimi na ndugu Wood anayesikiliza usiku wa leo,
my little girl, which is a young woman sitting here engaged to this lanky soldier, I said, she come up, she said, "Daddy," her and another little girl said, we
msichana wangu ambaye ni kijana mwanamke anayeketi hapa, ambaye ameposwa na huyu askari mrefu mwembamba, ninamwona alikuja akasema, baba, yeye na huyo msichana mwingine mdogo, akasema sisi,
Anybody can have any kind of pet they want, but I sure don't like a cat. So she, or no Branham.
sasa kila mtu anaweza kuwa na namna yoyote ya mnyama kipenzi wanayetaka, lakini hakika mimi simpendi paka. Kwa hiyo yeye ama Branham yeyote.
So she said, "Oh, we found a poor old cat out here, Daddy. It's eat something, and somebody's poisoned it. It's all swelled up."
Kwa hiyo na sisi, yeye akasema, lo, tulipata maskini paka mdogo hapa nje baba. Amen, amen. Amekula kitu fulani na ana nini, mtu fulani alimpa sumu, amevimba mwili mzima.
Said, "Daddy, it's going to die right away. Can we get a little box and keep it a couple days?"
Akasema, baba, atakufa muda si muda. Je, tunaweza kuchukua kisanduku na kumweka humo kwa siku chache?
I said, "Let me see the cat."
Nikasema, hebu nimwone huyo paka.
Well, they went and got the cat. I seen what was going to happen, so we give her a box.
Vema, wakaenda wakamleta huyo paka. Niliona kitakachotendeka. Kwa hiyo nikampa sanduku.
Next morning, about 7 or 8 kittens there.
Na kesho yake kulikuweko na vitoto kama 7 ama 8 vya paka mle, mnajua.
So my little boy Joe picked one of them up and squeezed it and dropped it on the ground, and just a little fellow lay there wiggling around and around, killed it.
Kwa hiyo mvulana wangu mdogo Joe akamchukua mmoja na kumkaba na kumwangusha sakafuni, na ni nini tu, maskini jamaa huyo alilala hapo akigaagaa akamua.
And I said to Brother Lyle, his brother, I said, you know, it may be that it be that little kitten raised up, like we have seen the Lord do things.
Ndipo nikamwambia ndugu Lyle, ndugu yake, nikasema, unajua, huenda ikawa ni kitoto hicho cha paka kitakachofufuliwa kama vile tulivyomwona Bwana akifanya mambo.
Brother Lyle just knew in the way.
Ndugu Lyle ni mgeni tu katika njia hii.
The Holy Spirit just told him he was married and what he had done and the evils he had done, the things he had done.
Roho Mtakatifu alikuwa ndiyo kwanza amwambie kwamba alikuwa ameoa na yale aliyokuwa amefanya na maovu aliyokuwa amefanya, mambo aliyokuwa amefanya.
When he thought Brother Banks was telling me them things.
Vema, alidhani ndugu Banks alikuwa akiniambia mambo hayo.
But But when it really brought him right out and told him what he'd done the night before, that was too much for him. He couldn't get it.
Lakini wakati alipomfichua barabara na kumwambia aliyokuwa amefanya usiku uliopita, hilo lilimzidi nguvu, hangeweza kufahamu.
Then, the next morning, while we fished all night with little fish, we was catching some for bait.
Ndipo asubuhi iliyofuata vema, tulivua samaki usiku kucha tukitumia visamaki vidogo. Tulikuwa tukishika samaki wachache kwa ajili ya chambo.
But he just threw that little fish in the water, quivered, flowed over.
Lakini yeye alimtupa tu huyo samaki mdogo majini, akatapatapa, akanyongonyea kabisa.
About a half hour later, we were sitting there, and I said, Brother Lyle, you let the fish swallow the hook all the way down in his stomach, see?
Yapata saa moja baadaye tulikuwa tumeketi pale, nami nilikuwa nikasema, ndugu Lyle, ulimwacha huyo samaki ameze hiyo ndoana moja kwa moja mpaka tumboni mwake. Unaona?
I said, take the fly line here, flip it over the bait out like that. As soon as he touched it, I said, then just hold him and then bring him in.
Nikasema, chukua chambo cha inzi hapa, tupia kule chambo hicho namna hiyo, mara tu atakapoiguza. Nikasema, basi ishikilie tu halafu uivute.
I said, you don't pull him out like that, don't swallow it. You catch the fish.
Nikasema, yeye usimvute namna hiyo, usimwache ameze, wewe mshike tu huyo.
He said, well, he had a great big old line hanging over. Says, this is the way we do it, like that.
Akasema, vema, alikuwa na maskini ugwe mkubwa mno ulioning'inia juu. Kasema, hivi ndivyo tunavyofanya jambo hilo namna hiyo.
So, just about that time, I heard something coming off the top of the mountain up there, a whirlwind whirling around and around.
Kwa hiyo kwenye wakati tu kama huo nilisikia kitu fulani kikija kutokea juu ya mlima kule juu, upepo wa kisulisuli ukizunguka zunguka na kuzunguka.
Here it come down like that, and the Spirit of God come over the boat. Said, stand up on your feet.
Huu hapa ukashuka namna hiyo, ndipo Roho wa Mungu akashuka juu ya kile chombo, kasema, simama kwa miguu yako.
Said, speak to that dead fish. Said, I give you back your life.
Kasema, nena na huyo samaki aliyekufa, useme, ninakurudishia uhai wako.
That little fish been laying there for a half hour with his entrails in its mouth and its gills.
Na maskini samaki huyo mdogo aliyekuwa amelala hapo kwa nusu saa, huku matumbo yake yako kinywani mwake na mashavu yake.
I said, little fishy, Jesus Christ gives you back your life. Live in the name of Jesus Christ.
Nikasema, ewe maskini samaki mdogo, Yesu Kristo anakurudishia uhai wako. Ishi katika jina la Yesu Kristo.
Flipped over on his back and down through the water he went as hard as he could go.
Akabingirika, akalala chali, na huyo akazama majini haraka alivyoweza kwenda.
Brother Lyle, are you here somewhere? I seen you last night.
Ndugu Lyle, uko hapa mahali fulani? Nilikuona jana usiku.
Where is inside, outside, or where is that? Raise your hand if I can see.
Kama yuko ndani, nje, ama popote ulipo, inua mkono wako kama ninaweza kukuona.
What's that? In the oh yes, way up in the balcony through the windows back there. That's the man, a Jehovah's Witness.
Ati nini? Rosha, lo, naam, juu kabisa kwenye roshani, kupitia kwenye yale madirisha kule nyuma, mtu mwenyewe ndiye huyo shahidi wa Yehova.
He said, Brother Branham, he's all excited. He said, it's good to be here, isn't it?
Akasema, ndugu Branham alikuwa amesisimishwa sana. Akasema, lo, nini, ni vizuri kuwepo hapa, sivyo?
He said, do you think that meant me? That I call that little fish said you'd shot your last wad. Said that meant something to me.
Akasema, aha, aha, una nini? Aha, unafikiri kwamba Hilo limaanisha mimi kwamba nilimwita maskini samaki huyo mdogo, kasema umepiga teke lako la mwisho. Kasema hilo linamaanisha jambo fulani kwangu.
I said, no, no, just a confirmation.
Nikasema la, la, ni thibitisho tu.
Yes, all upset about it.
Alikuwa amebadhaishwa kabisa na jambo hilo.
Well, we travel along and you see those things happening, knowing.
Vema, tunatembea na mtu, unaona mambo hayo yakitendeka, tukijua.
I just think, what was it to show?
Sasa hebu wazia tu, ilikuwa ni kuonyesha nini?
I had a many little spastic child on my prayer list, praying for it. But when the vision come, it was for a little old fish, about so long, about 2 inches long, 3.
Nilikuwa na watoto wengi wenye kifafa kwenye orodha yangu ya maombi wa kuombea, lakini wakati ono lilipokuja ilikuwa ni kwa ajili ya samaki, samaki mdogo mrefu hivi mwenye urefu wa kama inchi 2 ama 3.
Looked like the hook is as big as the fish.
Ilionekana kana ile ndoana ilikuwa sawasawa na samaki huyo.
But what it was, was to show you that God looks on the little things too.
Lakini jambo ni kwamba ilikuwa ni kukuonyesha ya kwamba Mungu huangalia mambo madogo pia. Unaona?
One day when lepers were laying all over the country, he used his power and put a curse on a tree.
Siku moja wakati wenye ukoma walipokuwa wamesambaa kote nchini, yeye alitumia nguvu zake na kulaani mti fulani.
It began to wither. When there was people laying everywhere needing that healing power.
Ukaanza kunyauka. Wakati kulikuwa na watu wamesambaa kila mahali wakihitaji nguvu hizo za uponyaji.
But you see, he wanted to show he's God over everything, whether it's small, whether it's big, whatever it is.
Lakini unaona, alitaka kuonyesha yeye ni Mungu juu ya kila kitu, kama ni kidogo, kama ni kikubwa, chochote kile.
He's still God over all things, all the creation.
Yeye angali ni Mungu juu ya vitu vyote, viumbe vyote.
So we love him because that gives us to know if he's interested to speak of the word of life into a little insignificant fish laying there dead on the water for a half hour. He can certainly someday speak life to his children.
Kwa hiyo tunampenda yeye kwa sababu hilo hutuwezesha kujua kama yeye anataka kunena neno la uzima ndani ya kisamaki kisicho na dhamani ambacho kimelala pale kimekufa juu ya maji kwa muda wa nusu saa. Yeye bila shaka siku moja anaweza kutamka uhai ndani ya watoto wake.
No matter if your body be no more than a spoonful of dust, he'll speak and we'll answer him someday.
Haidhuru kama mwili wako si zaidi ya kijiko kimoja cha mavumbi, yeye atanena nasi tutajibu siku moja.
He's God who's interested in everything, all that we do, all that we say, everything. He's interested.
Yeye ni Mungu ambaye anapenda kujua kila kitu, yote yale tunayofanya au tufanyayo, yote yale tusemayo, kila kitu. Yeye anapenda kujua habari zake.
Now let us bow our heads everywhere.
Sasa na tuinamishe vichwa vyetu kila mahali.
I wonder now, before we pray, if there's anybody tonight that's interested in Him, but yet you haven't got your reservations yet for the other land where we're going to see Him.
Sijui sasa, kabla hatujaomba, kama kuna mtu yeyote usiku wa leo aliye na shauku na yeye, lakini bado hajafanya maandalizi bado kwenye nchi ile nyingine ambako tunaenda kumwona yeye.
You know, you can't come in without reservations.
Unajua, huwezi kuingia bila kufanya Maandalizi.
And you haven't made them yet, but you would like to be remembered in prayer now that everything will be made right between you and God tonight. Would you just raise up your hand?
Nawe hujafanya bado, bali ungetaka kukumbukwa katika maombi sasa kwamba kila kitu kitarekebishwa katika kati yako wewe na Mungu usiku wa leo. Tafadhali inua tu mkono wako.
Just say, remember me, Lord. Just let Him see your hand.
Utasema, je, utanikumbuka Bwana? Wewe ni hebu tu auone mkono wako.
God grant it.
Mungu tujalie.
Heavenly Father, as we stand tonight between the living and the dead,
Baba wa mbinguni, tunaposimama usiku huu katika walio hai na waliokufa,
these things that's happening in these days, mysterious, sure they're mysterious.
na mambo haya yanayotendeka katika siku hizi kisiri, hakika ni ya kisiri.
But God, you know whether they're true or not. You are the solemn judge of the heavens and earth.
Lakini Mungu, wewe unajua kama ni ya kweli ama si ya kweli. Wewe ndiwe hakimu wa kutisha wa mbingu na nchi.
And we say this, Lord, just to encourage the people.
Nasi tunasema jambo hili Bwana, kuwatia tu watu moyo.
Some of the things that Thou hast showed us, that they might be encouraged to love You and believe You, serve You.
Baadhi ya mambo uliotuonyesha ili kwamba wapate kutiwa moyo, kukupenda na kukuamini, kukutumikia wewe,
And to know that no matter how little the deed is, good or bad, you see it.
na kujua ya kwamba haidhuru tendo hilo ni ndogo jinsi gani, ni nzuri ama mbaya, wewe unaliona.
I pray, dear God, that you'll bless every one of those hands tonight. And the soul and spirit that motivated that hand to go up.
Ninaomba Mungu mpenzi ya kwamba wewe utambariki kila mmoja wa mikono hiyo usiku wa leo, na nafsi na roho zilizofanywa mkono huo kuinuliwa.
I pray, God, that this will be the night that their reservations will be made for that land beyond the river. Grant it.
Nami ninaomba Mungu ya kwamba huu utakuwa ndio usiku ambapo watafanya maandalizi yao kwa ajili ya hiyo nchi iliyo ng'ambo ya mto. Tujalie.
Heal the sick and the afflicted, Lord, both here, all out across the land where the broadcast through the phones are coming in.
Waponye wagonjwa na wanaoteseka Bwana, hapa kote nchini ambako matangazo ya simu yanaingia.
Bless those out there that's unsaved, all the way from California to New York, from Canada to Mexico.
Bariki hawa walioko huko sehemu za nchi ambao hawajaokolewa kote kote, kutoka California hadi New York, kutoka Canada hadi Mexico.
Grant, Lord, that every person under the sound of our voice tonight will be saved from their sins, healed of their sickness, because of your divine presence.
Tujalie Bwana ya kwamba kila mtu chini ya mlio wa sauti yetu usiku wa leo wataokolewa na dhambi zao, waponye magonjwa yao kwa ajili ya uwepo wako wa kiungu.
And this our brother Jackson, who's flown all the way down this 1,000 miles here to be here because something strangely stirred his heart.
Na huyu ndugu yetu Jackson ambaye amesafiri kwa ndege maelfu haya ya maili hapa kusudi afike hapa kwa sababu jambo fulani la ajabu liliutikiza moyo wake.
And they shall dream dreams and see visions.
Na wataota ndoto na kuona maono.
Dear God, Thou hast kept it a secret from me what this means. I don't know.
Mungu mpendwa, wewe umenificha hilo kwamba hii ina maana gani, sijui.
But if you shall visit us, Lord, prepare our hearts now for that visit.
Lakini kama utatutembelea Bwana, itayarisha mioyo yetu sasa kwa ajili ya kuzuriwa huko.
We might be under expectation, not knowing what you will do and not knowing if you have promised to visit us by this dream. We do not know.
Tupate kuwa na matarajio bila kujua utakalofanya na bila kujua kama umeahidi kututembelea kwa ndoto hii, hatujui.
But we are just quoting those things that we do understand, that you promised to visit your people, and we pray that you'll make yourself real to us here.
Lakini tuna nukuu tu mambo hayo tunayofahamu kwamba uliahidi kuwazuru watu wako, na tunaomba ya kwamba utajidhihirisha kwetu hapa.
In the name of Jesus Christ we ask it. Amen.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Now tonight, after keeping you so long last night and this morning, and I kind of getting a little bit hoarse.
Sasa usiku wa leo, baada ya kuwachelewesha sana jana usiku na asubuhi ya leo, na kwa namna fulani ninapwelewa na sauti.
Got a little piece of hair I got I wear over my bald spot here when I'm preaching, but I forgot it this time.
Nina kipande kidogo cha nywele nilicho nacho ninakivaa juu ya upara wangu hapa ninapohubiri, lakini nilikisahau wakati huu.
And this air sweeping through these windows is beginning to give me a little bit of hoarseness.
Na hewa hii inayoingia kupitia kwenye madirisha haya inaanza kunipa kupelewa kidogo.
I used to, I'd have to close meetings, but since I got that, then I don't bother with it no more. Just go on.
Nilikuwa ingebidi kufunga mikutano, lakini tangu nilipopata hicho basi hainisumbui tena, ninaendelea tu.
And I forgot it. And it's I kind of can feel it. So your prayers will be appreciated.
Nami nilikisahau na kwa namna fulani ninaweza kuisikia. Kwa hiyo nitatamani maombi yenu.
And now, these are two services each day that they are kind of get, when you got a lot of miles, that you can tell it.
Na sasa hizi ni ibada mbili kila siku ambazo wao wana kwa namna fulani zinakuwa, unajua, wakati umesafiri maili nyingi unaweza kujua.
So now, to you people in California and out in Arizona, we all send greetings across the nation.
Kwa hiyo sasa kwenu ninyi watu mlio California na huko Arizona, sote tunawapelekea salamu kote nchini.
Brother Leo and the group that's waiting on the Lord up at Prescott.
Ndugu Leo na kundi linalongojea Bwana huko Prescott,
Invited now, and all you people around Phoenix, a week from tonight, we are to be over in Yuma at the banquet.
mnaalikwa sasa na ninyi watu wote mlio kwenye vitongoji vya Phoenix, juma moja tangu usiku wa leo tunapaswa kuwepo huko Yuma kwenye karamu.
They done sold out all the tickets over there and got a bigger auditorium, and they can't place the people.
Wameshauza tikiti zao zote kule na wakachukua ukumbi mkubwa zaidi wa mikutano, wala hawawezi kutosheleza watu.
So come early, you all, to get in.
Kwa hiyo njooni mapema ninyi nyote na mpate kuingia.
And we're going on into Los Angeles from there next Monday, next Sunday, Sunday night.
Ndipo tutaenda huko Los Angeles kutoka huko kesho yake Jumapili ijayo, Jumapili usiku.
And so we're looking to see you all over there.
Na kwa hiyo tunatarajia kuona ninyi nyote huko.
God's rich blessings rest on you all.
Baraka kuu za Mungu na zikae juu yenu ninyi nyote.
You in New York and you that are round up in Ohio and different places, Soon I want to preach the message of the trail of the serpent, the beast at the beginning and the beast at the end at the tabernacle.
Kwenu mlioko huko New York, nanyi mlio huko Ohio na mahali mbalimbali, hivi karibuni ninataka kuhubiri ujumbe wa mkondo wa nyoka, yule mnyama hapo mwanzo na yule mnyama huko mwisho maskanini.
Billy will send you a note for that when we're going to speak it, because I do that in the tabernacle because it'll at least be 4 hours or more long.
Billy atawatumia muhtasari juu ya jambo hilo kwamba ni wakati gani tutakapohubiri, maana mimi hufanya hivyo maskanini kwa kuwa itanini angalau utachukua masaa 4 au ama zaidi.
So now, I want you here and wherever you are now to turn to the book of Job.
Kwa hiyo sasa, ninawataka hapa hapa na popote mlipo sasa, mfungue kitabu cha Ayubu.
Very strange book to preach from, but I want to just use a few notes here now.
Ni kitabu cha ajabu sana cha kuhubiria, lakini nataka tu kutumia mitasari midogo hapa sasa.
And then tomorrow morning here at the tabernacle, there'll be Sunday school services. We start here at what time? 9:30.
Na alafu basi kesho asubuhi hapa maskanini tutakuweko na ibada ya shule ya Jumapili kwenye tutaanza hasa saa ngapi? Saa 3:30.
And then I have the privilege of speaking here again tomorrow.
Ndipo nina majaliwa ya kuzungumza hapa tena kesho.
And the Lord willing, I want to speak on the subject, if He's willing now, I studying this afternoon, to show you that there's only one place that God will meet a worshiper.
Na Bwana akipenda, nilitaka kuzungumza juu ya somo kama akipenda. Sasa nilipokuwa nikisoma alasiri ya leo, kuwaonyesha ya kwamba kuna mahali pamoja tu ambapo Mungu atakutana na mwabudu. Aha.
Only, and can tell you what that place is and what the name of that place is, where God will meet the worshiper.
Nini tu na ninaweza kuwaambia mahali hapo ni wapi, na kwamba jina la mahali hapo ni lipi ambapo Mungu atakutana na mwabudu.
And then tomorrow night, I'm going to ask the favor. That is for a healing service.
Na alafu kesho usiku nitaomba msaada. Hiyo ni kusema kwa ajili ya ibada ya kuponya.
And I want an old-fashioned healing service.
Nami ninataka ibada ya mtindo wa kale ya uponyaji.
If the Lord willing, I want to speak on a subject that alarmed me today when Brother Moore and I were talking out together, my precious brother, and we were discussing Scriptures.
Na kama Bwana akipenda, ninataka kuzungumza juu ya somo lililonishangaza sana leo, wakati mimi na ndugu Moore tulipokuwa tunazungumza. Ndugu zangu wapendwa, tulikuwa tukizungumza juu ya maandiko
How lovely it was to be with them brothers, like old times.
na jinsi lilikuwa ni jambo la kupendeza sana kuwa na hao ndugu kama zile nyakati za kale.
And he said, you know, Brother Branham, all the preaching you ever done for us here in Shreveport, the Lamb and the Dove was one of the most outstanding messages you ever brought us here at Shreveport.
Na akasema, unajua ndugu Branham, mahubiri yote uliyowahi kutuhubiria hapa Shreveport, mwanakondoo na hua, ulikuwa mmojawapo wa jumbe muhimu sana ulizowahi kutuletea hapa Shreveport.
Said, I guess with your message so strenuous to you today, you never get to one like that.
Kasema, nadhani pamoja na ya kwamba ujumbe wako unakulemea sana siku hizi, kamwe hufikii mmoja wa namna hiyo.
When I miss that, I miss my message.
Ninapokosa huo, ninakosa ujumbe wangu.
Love is my dear dying lamb. Thy precious blood shall never lose its power. For all the ransomed church of God be saved to sin no more.
Upendo ni mwanakondoo wangu anayekufa, damu yako ya thamani kamwe haitapoteza nguvu zake mpaka kanisa lote la Mungu lililokombolewa litakapookolewa lisitende dhambi tena.
Ever since by faith I saw that stream, thy flowing wounds supplied, redeeming love has been my theme, and shall be till I die.
Tangu nilipoona kile kijito kwa imani kinachojazwa na majeraha yako yanayotiririka, upendo wa ukombozi ndio umekuwa wimbo wangu, na utakuwa hivyo mpaka nitakapokufa.
Tomorrow night, if it be the will of the Lord, I want to preach on a subject on the wings of a snow white dove tomorrow night.
Kesho usiku, kama ni mapenzi ya Mungu, ninataka kuhubiri juu ya somo juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji kesho usiku.
The Lord coming down on the wings of a dove. That is, if the Lord willing. My voice don't get too bad.
Bwana akishuka kwa mbawa za hua, hiyo ni kusema Bwana akipenda, sauti yangu isipoharibika sana.
Now, so pray for us.
Sasa kwa hiyo tuombeeni.
And then I want an old-fashioned prayer meeting like we had at the beginning. No discernment. Just simply give everybody a card that wants to be prayed for.
Alafu ninataka mkutano wa mtindo wa kale kama tuliokuwa nao hapo mwanzo, bila ya utambuzi, kumpa tu kila mtu kadi yule ambaye anataka kuombewa.
Now you must have a card, so be here early so Billy can give you a card to keep it lined up.
Sasa huna budi kuwa na kadi, kwa hiyo fikeni hapa mapema ili Billy aweze kuwapa kadi na kuwapanga katika mstari.
If you don't do that, people just keep doubling back and doubling back and doubling back, and there's no end to the line.
Usipofanya hivyo, watu wanaendelea tu kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, wala hakuna mwisho wa mstari huo.
Anybody can have a card.
Kila mtu anaweza kuwa na kadi.
I want Brother Jack to stand by me at the prayer line like he used to. Brother Brown to bring the people to me instead of Billy Paul.
Ninataka ndugu Jack asimame pamoja nami kwenye mstari wa maombi kama ulivyozoea kufanya, na ndugu Brown aniletee hao watu badala ya Billy Paul.
I want an old-fashioned prayer line, and we'll just pray the way we used to years ago.
Nataka mstari wa maombi wa mtindo wa kizamani, nasi tutaomba tu jinsi tulivyokuwa tunafanya miaka mingi iliyopita.
I'm glad tonight to have another associate brother with us. Just looked around and recognized then and seen him a few minutes ago, Brother Gordon Lindsay.
Nafurahi usiku wa leo kuwa na ndugu mwingine mwenzetu pamoja nasi. Niliangalia tu kila upande, ndipo nikamtambua na nikamwona dakika chache zilizopita ndugu Gordon Lindsay.
He's one of the old-timers who was with us a long time ago.
Yeye ni mmojawapo wa watu wa zamani, alikuwa pamoja nasi zamani sana.
Doing a great job printing. He's printing my book now, the Seven Church Ages.
Anafanya kazi muhimu kuchapisha, anachapisha kitabu changu sasa, Nyakati Saba za Kanisa.
We hope to have it ready again, the Seven Seals.
Tunatumaini kukimalizia tena Mihuri Saba.
If he happens to read that before he prints it, we're going to have a theological discussion. I can just feel it coming.
Ikiwa atakisoma hicho kabla hajakichapisha, tutakuwa na mjadala wa kithiolojia.
Ninaweza tu kuhisi jambo hilo likija.
But he knows I'm no theologian. So,
Lakini yeye anajua mimi si mwanatheolojia, kwa hiyo
but we're looking forward to tomorrow night.
lakini tunatarajia usiku wa kesho.
If you're in, Brother Lindsay, be here tomorrow night. If you are, drop around and be with us on the platform for an old-fashioned prayer meeting.
Kama upo hapa ndugu Lindsay, karibu hapa kesho usiku kama utakuwepo huku, uwe pamoja nasi jukwaani kwa ajili ya mkutano wa maombi wa mtindo wa zamani.
How many would like to see one of them old-timers again, where we bring the people up? That'd be fine.
Na wangapi wangetaka kuona mmoja wa hawa watu wa zamani tena, ambapo tunawaleta watu mbele? Hilo litakuwa ni jambo zuri sana.
I bring out your sick and afflicted tomorrow night for that purpose then.
Sasa waleteni wagonjwa wenu na wanaoteseka kesho usiku kwa kusudi hilo wakati huo.
Now, if you've got the book of Job, the 42nd verse, or 42nd chapter, and the first 6 verses of the 42nd chapter of Job. Very strange.
Sasa kama una kitabu cha Ayubu kifungu cha 42 ama mlango wa 42 na vifungu 9 vya kwanza vya mlango wa 42 wa Ayubu, ni ajabu sana.
Brother Ted Dudley, if you're listening in tonight over in Phoenix, you remember you and I talking one time about a week or two ago, and we referred to this.
Ndugu Teddy Dudley, kama unasikiliza usiku wa leo huko Phoenix, unakumbuka mimi na wewe tukizungumza wakati mmoja yapata juma moja ama mawili yaliyopita, nasi tulirejea kwenye jambo hili.
I told you someday that would become a text to me, and I want to use it tonight.
Nilikwambia siku moja hilo litakuwa ni somo kwangu, nami nataka kulitumia usiku wa leo.
Then Job answered the Lord and said,
Ndipo akajibu, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema.
listen close to this reading now.
Sikilizeni kwa makini usomaji huu sasa.
I know that thou can do everything, and that no doubt can be withholden from thee.
Najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote, na ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Who is he that hideth counsel without knowledge?
Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa?
Therefore have I uttered that I understood not, things too wonderful for me, which I knew not.
Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua.
Hear, I beseech thee, and I will speak. I will demand of thee, and declare thou unto me.
Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie.
I have heard of thee by the hearing of the ear, but now mine eye seeth thee.
Nilikuwa nimekusikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Wherefore I abhor myself and repent in dust and ashes.
Sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Now I want to take a text from that fifth verse.
Sasa ninataka kuchukua somo kutoka kwenye hiyo aya ya 5.
I have heard of thee by the hearing of the ear, but now my eye seeth thee.
Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
May the Lord bless His word.
Bwana na abariki neno lake.
Job, let's take a little of his life.
Ayubu, hebu na tukue maisha yake kidogo.
Job was a prophet.
Ayubu alikuwa ni nabii.
He was a man that lived back before the Bible was written.
Alikuwa ni mtu aliyeishi huko nyuma kabla Biblia haijaandikwa.
It's been thought that Job was one of the oldest books of the Bible because it was written before Genesis was written.
Imedhaniwa ya kwamba Ayubu Kilikuwa ni kimojawapo cha vitabu vya kale sana vya Biblia kwa sababu kiliandikwa kabla ya kitabu cha Mwanzo kuandikwa.
Job, this great warrior and prophet, was a mighty man in his day.
Ayubu shujaa huyu mkuu na nabii alikuwa ni mtu mwenye nguvu katika siku zake.
No doubt that he had been brought up and had served the Lord all of his life.
Hapana shaka ya kwamba alikuwa amelelewa na kumtumikia Bwana maishani mwake mote.
And had lived such a gallant life to the people. All had respect for him.
Na alikuwa ameishi maisha ya kishujaa sana kwa watu wote waliomheshimu.
But he come to a place to where he calls it here, being tempted of the Lord.
Lakini alikuwa amefikia mahali ambapo anaita hapa kujaribiwa na Bwana.
But I'd like to use the word being tested by the Lord.
Lakini ningetaka kutumia neno kupewa mitihani na Bwana.
And truly, every son that cometh to God must first be tested, tried, child trained.
Na kwa kweli kila mwana anayemjia Bwana hana budi kwanza kujaribiwa, kupewa mitihani, kupata malezi ya mtoto.
And then, if the testing gets hard and we think it's too hard and won't listen, take heed, then he said we become an illegitimate child and not a child of God.
Alafu basi kama majaribu yakiwa ni magumu, nasi tunafikiri ni magumu sana, wala hatutasikiliza kutilia maanani, ndipo yeye alisema tutakuwa watoto haramu wala si watoto wa Mungu.
Because there's nothing can move a real born-again child of God away from his parents. He's part of him.
Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kumwondoa mtoto wa kweli wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili kutoka kwa wazazi wake. Unaona, yeye ni sehemu yake.
You can no more deny it, you can deny yourself.
Wewe huwezi kukana jambo hilo, unajikana mwenyewe.
See, you've had the experience. You've been trained and tested.
Unaona, umepata uzoefu, umefundishwa na kujaribiwa.
And now,